Mimi na rais tulikuwa mahali pabaya, sababu tulikuwa tumepangiwa. Wale walikuwa serikali ile ingine, kazi yao ilikuwa kutisha na kupangia watu wengine, lakini hiyo ilikwisha. Tumesahau, hatutaki hata kwenda huko. Ile inatufanya tuwe na uchungu ni kwamba wale walitutesa walikuwa marafiki zetu. Hiyo ndio inatuumiza. Unajua, ukiteswa na adui hakuna shida, sababu hakuna kitu, I mean, there's nothing between you. Lakini ukiteswa na rafiki kama hawa watu wameketi hapa, mumejenga kanisa pamoja, mumesafiri pamoja, mumetafuta kura pamoja, alafu huyo rafiki ndiye anakudunga kisu, ndio unaona saa ingine. Lakini tumewasamehe, lakini wasione kama hiyo ni weakness. So hata wale ambao ni maofisa wakuu wa zamani wa serikali ambao wametoka, whether is retired president, retired prime minister, retired vice president, the retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. So wasituone kama sisi ni wajinga, tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali. Mimi sijataja mtu, I'm very careful what I say, lakini wamenisikia. We have no problem. Tumesamea watu wote, hata wale walituumiza tumewasamea, kwa sababu tumeomba hapa, padri ametuombesha ile sala ya Bwana, mtusamee dhambi zetu kama vile tuna, yeah, see, as we want to be forgiven, we have also been forgiven, lakini tumewasamea, lakini wakome kuchokoza serikali na hatutawasumbua. Hakuna kitu yao itachukuliwa, hakuna mtu atawaumiza. Walifanya kazi yao, lakini wakianza kuchokoza serikali watakipata. Na wengine wako na madharau, kwa sababu hata siku ile walikuwa wanatuumiza walikuwa hatuna madharau, lakini this time sio kama siku ile. Things have changed. Sijui kama tunaelewana. Bongo wangu sasa ni tofauti. Huwezi dharau rais ameketi kwa kiti na serikali nzima, na uko hapo nje unajiita sijui nani, sijui former what, former what. Usilete hiyo mambo. Na sisi tunaheshimu viongozi wote, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, tunawaheshimu, lakini muwache madharau. Yantigere hapo. Mimi nashukuru Mungu, asante kwa kuchagua rais.